E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Malaika. Tuko hapa na mwanadada Malaika ameweza kuposti hapa, hii ni video akiwa anatikisa wow, alafu akasema comment ziwe fupi please. Comment ziwe fupi please. Malaika kaamua kuchachuka kweli kweli, na hii hapa ni baada ya Ricardo Momo kuweza kuoa, Malaika ameamua kuchachuka kweli kweli. Hapa ni video ambayo anatikisa wowowo, shape lake kubwa kweli kweli, anasema comment ziwe fupi tafadhali. Yakaja akasema natamani nipate mwanamke mwenye makalio makubwa kama wewe, niwe nachezea kama ngoma. Au yakaja akasema kwamba tukiongea atasema tuna wivu. Tutafute pesa ila ukweli usemwe, sijawahi kuona kalio baya kama hili, kama difurushi vile. Yakaja akasema kwamba akasema comment ziwe fupi fupi, acha makasiriko dada, kwa sababu kwamba mtu aliyetengeneza alikuwa ni dogo wa field itakuwa maana sio kwa ukubwa huo. Kwa sababu kwamba kweli baby, kalio gani hilo kaa hata bure silitaki. Kwa sababu kwamba ungejua hilo kalio lilivyo baya linakera, yani kama umechanganyikiwa vile. Yakaja akasema hilo kalio akimpa kwamba hilo kalio linampa ukichaa, yani kama keuka na akili. Au yakaja akasema kwamba anavyotengeneza kalio alilifanya kubwa mno, limezidi kwenye miguu, vimiguu vimeanza vimemezwa na kalio. Yakaja akasema napenda makalio lakini hayo hapana isee. Kasa kwamba wanaume wanaoa mwanamke ambaye mindset yake iko vizuri, hawaoi makalio wala uso, mindset. Au yakaja akasema kwamba hayo ni makalio au simtech. Anasema kwamba halijulikani hata hao wanaume wanateseka mno. Poleni sana makaka zangu na mababa zangu. Huyu ukimpata tu kibali kwamba huyu ukimpata tu kibali kupata kubali lakini ameandika kibali, kubali kupata ugonjwa wa moyo na kisukari. Yakaja akasema baada ya Momo kuoa unajiposti mpaka unaboa. Yakaja akasema kwamba sana tu, alafu kama kifaa kwamba kama kifaa kipo okay. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa, tunataka wanawake wenye makalio lakini sio hili jamani. Huyu akaja akasema kwamba wanawake wenye makalio makubwa kuna namna walinyimwa akili aisee. Kwa sababu kwamba huyu wala hakuumbwa na makalio makubwa, labda useme waliofanya surgery. Yakaja akasema nguvu nyingi sana kujibrande, alafu eti atokee mtu akaoa ajikuta na kuweza. Huyu akaja akasema pia kwamba inauma kuona mtu aliyekuwa hajiwezi kwako aka move on, kibaya zaidi na ndoa aisee. Hata mimi pia ishawahi kunitokea, ni mwendo wa kujipostisha tu. Anyway, natural beauty, natural is beautiful. So hapa anasema kwamba inauma sana kuona mtu ambaye alikuwa hajiwezi kwako, unajua kabisa huyu mtu ananipenda, alafu kamfanyia madharau mkaachana. So anapopata nafasi ya kumove on na kuoa kabisa, basi yule mwanamke unakuta ana panic, anaanza kujipostisha tu kama ambavyo Malaika anafanya, kwa sababu Ricardo Momo inasemekana alikuwa anampenda kweli kweli Malaika, alikuwa anamuelewa mno huyo mtoto, lakini ndo hivyo Malaika akavunja ile ndoa, kwa sababu kwamba tangia ex wako aoe video zimekuwa nyingi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo aliacha Momo anampenda, kwamba yeye ndo aliacha Momo anampenda. Okay. Yakaja akasema mbona kama linamwagika kama lina mabujabuja huku kama matege ya viazi huku kurudi kwenye mapaja. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli sielewi hili kalio ni nini jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe umelielewa hili kalio kipenzi, sema ukweli, muogope Mungu. Huyu akaja akasema pia kwamba kuonesha makalio tu kuolewa. Yakaja akasema usilete umuhimu kwenye maisha ya watu, wewe mzee, tafuta pesa. Huyu akaja akasema kwamba bila turbo hautoboi hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba intercola. Huyu akaja akasema sio kwa Huyu akaja akasema wanaume mna kazi kweli kweli. Kulipakata hilo sio poa. Mna ulumu au ndo mlikuwa mnaonyesha kwa alikuwa anamaanisha kwamba mna huruma sana ise. Huyu akaja akasema hapana, this is too much, too much is harmful. Sasa kwamba sema ndio mnapenda mambo hayo wanaume, kwa sababu kwamba unatumia nguvu nyingi sana kutulingishia, lakini limegoma. Nenepesha hayo mapaja na hiyo miguu hapo, kama umebeba mawe tu, ila Ricardo Momo kaoa. Kwa sababu kwamba hiyo yote ni kwa ajili ya nani labda? Yakaja akasema mume kaoa, kwa sababu kwamba maisha ni kuchagua. Kwa sababu kwamba sasa unaingizia kwa wapi jamani? Kwa sababu kwamba kuna namna fulani hawa wa hivi akili zao huwa ni kama dishi limeyumba. Yakaja akasema unajitahidi sana maskini, sema tu mgongo wako ndio tapeli. Sema tu mganga wako okay ndio tapeli. Yakaja akasema kwamba unachambaje wewe jamani? Kwa sababu kwamba bipolar maskini. Yakaja akasema kwa nini bipolar jamani? Kwa sababu kwamba aisee Mungu akitulia huwa anaumba watu aisee. Yakaja akasema hapana, Mungu hajamuumba hivyo, huyo akajiongezea. Yakaja akasema du, hapa mwenye kibamia hapamfai. Yakaja akasema pia kwamba jamani, kwa sababu kwamba kina yakaja akasema pia kwamba ungetulia tu shogango. Yakaja akasema bila mkongo toboi tena aufunge remba zaidi ya masaa 3. Yakaja akasema jamaa kashaoa huku. Linamtengenezea nilimtengenezea keki mimi. Yakaja akasema kwamba nguo umependeza kutoka kwa Gulamali, Gulamali Fashion. Wanaume msione samaki mkubwa mkashindwa kuulizia bei. Saa nyingine kachina utapata kwa discount.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.